Vita ya mawazo inaweza ikampelekea mtu kuimplement alichokiwaza kwenye ulimwengu wa mwili. Vita ya mawazo huwa inazalisha tabia. Unachokiwaza kuna siku utakisema, unachokisema kuna siku utakifanya.
Utakiapply. Utakitenda. Kila kinachotendwa kinatokea hapa.
Kila mtu alichokifanya kwanza alianza kukisema. Unaweza ukakisema wazi au ukakisemea moyoni.
Kwa ndani.
Kwa nini mtu anaweza akasema moyoni? Biblia inasema wazi kwenye kitabu cha Ezekieli, shetani dhambi yake aliisema moyoni.
Mm.
Maandiko anasema ukasema moyoni mwako, nitapanda mpaka nitaketi pamoja naye aliye juu.
Moyoni ya moyoni mwako pamoja na yeye aliye juu.
Shetani alisema, ndio maana dhambi ya shetani huwa haisamehewi. Unajua kwani shetani asitubu tu? Yani hawezaki, yani mwenzako unapomwanzia kwa nini asitubu tu? Ile unavyomwambia tu hivi, kwa nini usitubu tu? Anaweza kukaa kimya, lakini ndani anakutukana. Na unajua iko hivi, unajua hata ibadani unaweza ukatulia kanisani hivi, alafu msoma matangazo, let's say ni mzee wa kanisa, ni mwanamke, akiwa anasoma matangazo, we njemba umetulia, unaanza kucheka, unacheki lip shine yake, unacheki hereni zake, yani unamshusha mzee wa kanisa mpaka.